Jinsi ya kufanikiwa kwa kila unachofanya kila siku. Kutokana na ukuaji wa teknolojia na mitandao ya kijamii, yani social networks, kuwa mingi, mara nyingi tunajikuta tunashindwa kufanya mambo ya muhimu kwa umakini wote. Kwa wastani, mtu wa kawaida kwa sasa yuko kwenye mitandao ya kijamii muda usiopungua. Kwa wastani, mtu wa kawaida kwa sasa yuko kwenye mitandao ya kijamii isiyopungua 3, na kwa utafiti mdogo watu hutumia kwa wastani hadi masaa 3 kuperuzi mitandao ya kijamii kila siku. Katika kanuni za ufanisi kuna kanuni inaitwa single undertaking. Hii maana yake ni kuamua kufanya jambo moja kwa kuweka umakini wako wote hadi unamaliza bila kuacha. Faida yake ni kuwa kadiri unavyoendelea kufanya, unapunguza muda wa kulifanya kwa sababu unafaidika na learning curve, uzoefu unaopata kwa kuendelea kufanya bila kukatisha. Kila unapofanya jambo na kuliachia njiani, unaporudi kulifanya, unatumia nguvu kubwa zaidi na unakuwa umepoteza faida ya learning curve iliyoanza kuipata. Mara nyingi unakuta ni mitandao ya kijamii ndio inatulazimisha kukatisha shughuli zetu. Ukisikia ujumbe wa WhatsApp umeingia au tweet imeingia ambayo umeiweka notification, wakati mwingine ni mazoea tu ya kushika simu kila wakati bila hata sababu za msingi. Leo jaribu kujizuia na anza kujenga tabia ya kufanya jambo moja bila kukatisha. Pia anza kufanya mazoezi ya kutoperuzi mitandao ya jamii bila lengo mahususi. Kama unahisi umeshakuwa mlevi, yani addicted na mitandao ya kijamii, leo anza kwa kuamua kukaa lisaa zima bila kuperuzi ili ufanye jambo la muhimu na kufaidika na kanuni ya single taking. Ukianza hivyo, utakuwa unajengea tabia ya ushindi katika maisha yako. See you at the top.